Lakini najua kuna sahibu yangu, mtani wangu Emmanuel Nchimbi, Dr. Emmanuel Nchimbi balozi, namuagizia, namuomba anitolee na mimi angalau shilingi 10,000 anitolee, alafu awasiliane na mimi, bwana nimekutolea, ili na mimi niingie katika watu waliochangia sawa sawa ule ujenzi, lakini sawa sawa na huo uchaguzi. Lakini mimi nachojua kinachochangiwa pale ni maendeleo na amani. Tumechangia amani, wenzetu wamechangia amani, na ile amani wanaoichangia ili waishike mkononi wao. Sasa ilibidi na sisi tuchangie iwe mikononi mwetu sote, ndo mawazo yangu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya kina mama baada ya zoezi hili wanasema vibaya kweli kweli kumsema mama. Mimi nashangaa ukiwakuta huku wanasema sasa hivi wakati wetu kina mama. Sasa leo wanamponda mama mwenzao, wanamsema vibaya. Unaona? Hawa mimi siwaelewi. Mama mwenzenu ambaye kisiasa mnasema sasa ni wakati wenu, na mimi kama Jongo imamu mkuu wa msikiti wa Manyema ninasema sawa sawa kuwa ni wakati wenu, na nathibitisha kwamba kumbe kuna wanawake, nilikuwa najua toka mwanzo, lakini sasa hivi natangaza kwamba kuna wanawake, kuna kina mama wana uwezo wa kuongoza kuliko wanaume.